Okay.
Zinatokeaga.
Okay, sawa.
Kwa kuna sherehe za viongozi. Manake hapo tayari hapo nishakuwa nimekuwa kama miaka 10 sasa tuseme.
Makukua kijana fulani. Okay.
Kama miaka 10 sasa nimekuwa kama miaka 10 hivi.
Yeah.
Niko kijana kama miaka 10. Hapo sasa nimeshaingiwa roho ya unyama sasa.
Mnyama kamili.
Yaani nishakuwa mkatili.
Okay.
Nikafikishwa pale kawa ni sehemu ya kikao sasa, kama wataka viongozi. Kuchagua viongozi watakaowakilisha, kwa sababu kiongozi ambaye alikuwa anawakilisha ngazi ya tatu alifariki kabla hajamalizia ule muda wake.
Muda wake.
Sasa akawa anataka kuchagua viongozi.
Okay.
Majina yakapendekezwa, mimi nikawa ni mtu ambaye sijapendekezwa nini kwenye ile uongozi.
Okay.
Lakini mimi nikatoka pale nikamfuata mtu ambaye alikuwa kama kiongozi wangu, nikamwambia bwana, mimi ninaweza kuongoza watu. Na mimi pia akaniambia sasa bwana, mimi naweka mashindano.
Okay. Yeah.
Atakaoweza kuleta lita 1000 ndani ya wiki moja ndio anaweza kupata uongozi za damu.
Lita za nini? Okay.
Yaani upate lita 1000 za damu ndani ya wiki siku 7.
Moja. Okay.
Maana yake utapata fursa ya kupata uongozi wa ngazi ya tatu.
Okay.
Nikapiga hatua nikaangalia. Kuna bwana ni kawaida tu, simple sana.
Kitu kidogo.
Kitu kidogo sana.
Okay.
Mbona hii ujinga? Sasa maana nishakuwa pia hapo ni mnyama pia na nguvu za nini na na mamlaka na nini, maana nikaona kitu simple sana.
Una mamlaka kamili.
Ndugu yangu kuja kunitokea ni wakubwa sana.
Yeah.
Si nikaparamia kwa sababu najiona mimi nina nguvu, nikaparamia mchungaji.
Yeah. Ilikuwaje?
Nimefika pale siku ambacho nimepiga kwa mchungaji, maana naenda kuchukua damu, eti naenda kuchukua damu kwa mchungaji.
Damu ya mchungaji au damu ya familia ya mchungaji?
Yaani sasa nimeshajiona mimi na power, nina nguvu na mamlaka.
Yeah.
Nataka damu ya mchungaji ndio naitaka mimi.
Okay, sawa.
Yaani kwanza kipigo yani nilichokipata mimi.
Tuelezee mpaka ulipofika pale na kila kitu hatua kwa hatua.
Yaani kipigo nilichokipata acha kabisa. Baada ya kutoka pale tukawa ametokea yule mnyama ambao ana uso wa mbuzi na utumbo uko nje. Akawa ametuangalia nini, ametufese, tukawa tumepotea kule kuzimu.
Okay, wakati wa kuagwa.
Watu wa kuagwa pale.
Okay.
Tumepotea pale kuzimu, kila mtu akasambaa, sasa atakuwa tafute damu kwa bidii sasa. Ila mimi nilikuwa nina uwezo wa kubadilika kuwa mnyama tofauti tofauti. Kuwa mbwa, kuwa simba, kuwa nini, kuwa vitu tofauti tofauti.
Okay.
Maanake mimi nikakusanya watu wangu nikawapanga kila sehemu. Nikapa mamlaka. Maana itakuwa natafuta damu sio nyingi sana. Tafuta damu nyingi sana sio nyingi, hapana. Maanake mimi kazi ambayo nilikuwa naifanya mimi nilikuwa ninatafuta damu. Wale watu nilikuwa natafuta damu kwa watu ambao wanazuia kizazi.
Kivipi?
Yaani maanake unapoweka njiti ile au kuchoma sindano, wanakuambia kwamba hauzai, mimba itungwe. Sio kweli. Mimba inatungwa, lakini ikifika wakati kadhaa ile mimba inachukuliwa. Na ndio maana ili uamini kwamba ninachokuambia ni nini, yoyote ambaye amewekwa njiti, hata kama amenenepa kiasi gani lazima atakonda na atakuwa ni mtu ambaye anaugua mara kwa mara. Anakuwa ni mtu ambaye anaugua mara kwa mara. Na mara ikifika kipindi pia anaanza kuambia kwamba akapata fungus kwenye kizazi. Maana yake tumbo inakuwa inamsumbua, anaumwa mara pia anakuwa na fungus za mara kwa mara kwenye sehemu zake za asili. Maana yake ni yale matatizo ambayo anayapata kwa sababu tena anakuwa ameingiza mapepo yanakuwa mengi, akizaliana mengi sana na matatizo anayoyapata. Maana yake kuugua mara kwa mara, kukonda, anaweza kakaa vile mtu aliyoasilika. Kwa sababu nywele zinanyoka na konda na nini, kwa sababu yani kila mwezi lazima damu zitolewe.
Okay.
Kila damu lazima damu zitolewe, na kila mimba ikitungwa lazima ile mtoto achukuliwe kwa ajili ya kwa chakula kule kuzimu.
Okay.
Tumechukua, nimetafuta damu, mwisho siku nimetoka zangu mimi, ilikuwa saa 4 na dakika kama saa 5 hivi. Naenda zangu mimi kutafuta damu sasa. Nikakutana yule mchungaji anatoka nyumbani anaelekea kanisani, kwa ni siku ya Ijumaa wanafanya mkesha.
Haya, kabla ya kurejea hapo kwa mchungaji, watu wengi wana damu tu nzuri.
Ndio.
Kila mtu ana damu, wawe ni watu wa Mungu, wawe sio watu wa Mungu.
Ndio.
Lakini hapo umeelezea kwamba uliwafuata wale ambao wanaweka nani ya uzazi.
Ndio.
Kwa nini ni hao? Kwa nini kipindi uliwafuata hao?
Au tayari ni wa kwetu.
Kivipi wa kwenu?
Manake unapoweka njiti tayari wewe umeenda kinyume na matakwa ya Mungu. Mungu hayuko pamoja na wewe.
Kwa nini Mungu hayuko pamoja na wewe?
Nitajibu swali lako kibiblia.
Sawa?
Biblia na Mungu mwenyewe anatueleza kwamba nendeni duniani kote mkafanyeje? Yaani mkatangaze nini? Injili kwa mataifa yote. Lakini pia akatuambia kwamba tukazaliane. Sasa wewe umejuaje una watoto wangapi tumboni kwako Mungu amekupangia mpaka unaenda kuweka kizazi? Maana tayari umeshamkosoa nani? Mungu. Maana tayari Mungu atakuwa amejitenga pamoja na wewe hata kama unasali. Tayari wewe umeshamkosea Mungu.
Okay, sawa. Mtu anaweza kauliza swali hapo, pengine mama hapo, ngoja nimwakilishe kwa hili swali.
Ndio.
Tunaishi katika dunia ambayo tunatofautiana uchumi, maisha ambayo tunaishi, fedha nini kwa ajili ya kuendesha familia na kila kitu. Mara nyingi hata sijajua, lakini na imani Mungu anapenda uzae watoto ambao unaweza ukawahudumia. Ujua mateso ni mabaya, kukosa chakula ni kubaya, kukosa elimu ni kubaya.
Ndio. Ndio.
Ikiwa mtu anafanya vile kwa ajili ya kuepusha kupata watoto wengi ambao atashindwa kuwatunza na mwisho watoto watateseka kupitia mateso yale ambao watoto watateseka kwa umaskini, shida alizonazo kwa ukosefu wa fedha, maanake kuna dhambi pengine anaweza kaipata. Naingia kwenye akili za mtu, anaweza kauliza swali hapo. Sasa mtu kama amefanya kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuepusha shida kwa watoto wengi ambao atawapata, sasa akaamua okay, sawa, ngoja nizae kwa mpangilio, akaamua kutumia sasa hiyo njia akiwa na sababu hizo. Mungu anasemaje?
Ndio.
Kwa sababu Mungu sawa amesema tuzaliane, unaelewa eh?
Ndio, ndio.
Lakini kiuhalisia kwa mwanadamu watu wengi tu uzao ule wanakuwa nao. Kwa mfano tunaona wazee wa zamani, nafikiri kwa sababu ya kipindi hiko sasa tofauti sana sasa hivi, mtu unaweza kuwa na uwezo wa kuzaa watu wengi, watoto wengi, lakini kwa sababu fulani za kiuchumi na maisha nini, ukaamua mimi ngoja niishie watatu kwa uchumi wangu, au nitaweza kuwasomesha au kuwahudumia na hivi na hivi na hivi. Mtu akifanya kwa sababu hiyo.
Ndio. Kwanza kabisa naweza nikasema swali ni zuri sana. Lakini kwa mimi kwa uzoefu ambao niko nao naweza nikasema sio sababu ya kusema kwamba ufunge kizazi. Hapana. Kila mtu anapozaliwa kawekwa duniani, kwa sababu nataka nijibu hili swali kwa sababu ni swali ambalo ni kazi ambayo nilikuwa nishaifanya naielewa.
Okay.
Kila mtu anayozaliwa kaingia duniani anakuja na mafanikio yake. Ndio maana nimekuambia kwamba mtoto anazaliwa amekunja nini?
Okay.
Ngumi. Sasa tunakuwa watu wanakuwa wanateseka kwa sababu hawajajua jinsi ya kutumia yale mamlaka ambayo wamepewa na Mungu. Ni kwa sababu nasema hivi, mimi kama ingekuwa mimi kwa mfano mimi ni mwanamke, nimejuaje kwamba Mungu amekupa wazazi watoto 12?
Okay.
Haujui.
Okay.
Unashangaa unafunga kizazi, kumbe hata unafunga tu ni bure tu, mtoto ambaye umeshamzaa huyo huyo ndio ungezaa huyo huyo.
Okay.
Manake wewe sio Mungu kujua kile ambacho Mungu amekipanga juu yako. Sawa? Na swala la kuogopa majukumu sio swala lako wewe. Kwa sababu mtu anapozaliwa tayari ameshapata, anakuwa na amekuja na baraka zake na anakuwa amekuja ndajibu kimwili na kiroho pia. Manake atakuwa mtu anapozaliwa, Mungu anapomuumba mwanadamu kampatia na mamlaka yake na mafanikio yake. Na anapozaliwa, ndio maana anazaliwa akiwa amekunja ngumi, manake mafanikio na ya kifedha na ya nini anakuwa ameyashikilia. Sasa pale yule anaomkunjuliwa mara ya kwanza, kama wewe mama hauko katika maombi au hauna imani ya kimungu, ndio maana unakutaga watu wengi sana wanafanya hivyo kufunga kizazi.
Sawa. Wanaokutazama hapa wako wengi sana ambao wengine ni mashahidi, wametoka katika familia za watoto wengi, lakini mpaka sasa ni maskini.
Ndio.
Na kwa sababu na mtu mwingine anaweza kusema sisi tumekuwa maskini kwa sababu mzee amekuwa na watoto wengi sana ambao sasa wengine ameshindwa kufanya nini, kuwahudumia. Na umeongea vitu viwili kwamba kila ambaye anakuwa anazaliwa kuna Mungu ambaye anakuwa, umetoa mfano wa kukunja hivi kwamba baraka sijui Mungu anakuwa anakupa pale kila ambaye anazaliwa, sawa.
Ndio.
Lakini hao ni watoto, na kama ni watoto maana yake unazungumza yule yeye peke yake na roho yake na mwili wake, baada ya kukua kuweza na uhuru wa kupata hiko ambacho Mungu kafanya nini, au unamaanisha nini?
Hapana. Hapana, yani iko hivi.
Na swali langu ni kuna mtoto afu kuna mzazi.
Ndio.
Mzazi ndio analea hawa.
Ndio.
Unajua ili mtoto afanikiwe kiuhalisia, yani katika picha hii ya kibinadamu, manake kuna maandalizi, kuna vitu unatakiwa muandalie, shule na nini vitu, yani kuna vitu fulani.
Sawa. Sawa, iko hivi.
Hebu mjibu basi, au kunachotaka kuongea.
Iko hivi. Ya hapa nataka nikwambie, mtoto anapozaliwa, shetani huwa anakava nafasi ya kuzuia mafanikio yule mtoto.
Okay.
Ila kama shetani hajaziba ile nafasi ya kuzuia mafanikio ya mtoto, wewe utashangaa ulikuwa unapata kiasi cha shilingi 10,000 lakini ukaanza kupata kiasi cha shilingi 20,000. Kikaongezeka kwa sababu ya baraka za yule nani? Mtoto. Maana kabla sijajibu swali hili, ngoja nikuelezee kitu kimoja. Kuna watu ni maskini kwenye macho ya kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni matajiri wakubwa sana. Ni watu ambao wanamiliki mamilioni na mamilioni na majumba na majumba. Ila kwa sababu nyota zao zimebadilishwa, unakuta mtu anateseka duniani, anakosa mpaka pesa ya kula, alafu mtu mmoja anaanza kufanyaje? Kutumia baraka zake, anatumia nyota yake. Mimi kama mimi binafsi, kipindi nimekombolewa nimesikia wimbo fulani kwamba ombea adui yako afanyeje?
Mhm. Eh. Eh.
Aishi siku nyingi.
Ehe.
Lakini mimi kama mimi binafsi siwezi kumshauri kwamba mtu aombee adui yake aishi siku nyingi.
Eh. Okay.
Hapana.
Mm.
Mimi naombea adui yangu mimi afe mapema ili asizidi kunitesa.
Ehe.
Kwa sababu najua kuna vitu vingi sana kama mtu kuelewa.
Mm.
Kama mimi, kama kunakuta kuna watu, mimi bora hata mimi niliibiwa sikupenda, lakini ningekuwa napata watu wa kunihubiria, labda ningeokoka tangia zamani.
Mm. Okay.
Sasa wewe unakuta unakaa duniani, unasali kanisani, wanahubiri maneno mengi lakini huyasikilizi.
Mm.
Sasa manake wewe hauna haja kuendelea kutesa watumishi wa Mungu. Bora ufe mapema ili usizidi kufanyaje? Kutengeneza kutumia watumishi wa Mungu. Sasa inatakiwa wewe unaonisikiliza.
Lakini
Ndio.
usimwombee mabaya. Ukisema bora ufe kwa sababu unatesa watumishi wa Mungu, wewe pia ulikuwa hivyo.
Maana wewe hujanielewa, maana sema mimi naenda, wewe hujanielewa kwa nini nimeongea hivyo.
Oh, sawa, malizia.
Wewe unaonisikiliza na wewe unaoniona, kuna watu ambao wanasema kwamba adui yako ndio, yaani mtu anaokutesa yani afe au afanyeje? Sawa? Mimi sasa simaanishi kwamba mtu afe. Kwa sababu hata Yesu alipokuja duniani hakuja kwa sababu ya watu ambao ni wasafi wa mioyo.
Mm.
Alikuja kwa ajili ya watu ambao ni wachafu wa roho, wachafu wa mioyo.
Mhm.
Maana yake yule ambao ni mbaya wa leo ndio mchungaji wa kesho.
Okay.
Maana yake Mungu anampitisha kule ili atakapotoka kule akaja katika ulimwengu wa kawaida, unakuta atakuwa na mafanikio makubwa sana katika ulimwengu wa macho ya kawaida.
Mm. Mhm.
Sawa? Lakini kuna watu ambao takiwa Mungu ninaomba mimi waweze kufa mapema kwa sababu hawabadiliki.
Mhm.
Wanahubiriwa, wanasikia, Mungu anaweta sauti wanasikia, lakini wana kiburi ndani yao.
Mm.
Sasa watu kama hao utawafanyaje?
Ni watu kama hao umeniuliza mimi.
Nimekuuliza wewe vitu kama hapo, nakuuliza wewe pia na wale wanaonitazama.
Na wewe pia utaweka jibu lako hapo kwenye comment. Mimi sipendi mtu akifa. Sipendi kuona hiyo kitu. Kwa hiyo mimi, lakini mimi naamini sana juu ya power ya kumwombea mtu.
Sawa.
Hata yeye akiwa hajijui. Yaani kuna ile unaweza kuwa unamuombea kwa Mungu afu yeye hajuagi.
Sawa.
Umeelewa? Kuna ile unaweza ukamhubiria mtu kwa maneno. Ukamfundisha nini kama neno la Mungu na nini, lakini asikuelewe. Huwezi kujua ndani yake pengine kuna uzio wa Bwana Lucifer huko pale, hawezi kuelewa. Lakini nimekuja kuamini kwamba kuna power kubwa ya kuruhusu neema ya Mungu ikampata yule mtu popote alipo, wala kama hujamsogelea hivi.
Sawa. Sasa mimi ndio.
Hilo ni jibu langu mimi. Ehe, tuendelee.
Sasa mimi kwa disa nataka nikufafanulie, ukiona mtu ameingia ngazi ya kwanza, kaingia ngazi ya pili, kaingia ngazi ya tatu, kaingia ngazi ya nne, kaingia ngazi ya nne na ya tano, hao watu sio wa kuombea.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Yaani ngazi ya nne na ya tano, ambapo mimi ngazi ambayo nimeshafikia ngazi ya nne na ngazi ya tano, au sio wa kuombea, kwa sababu ni watu wabaya sana.
Kwa hiyo ungetakiwa uondoke.
Manake au mimi ni watu wabaya. Mimi kwanza mimi sikuombewa na mtumishi, bali ni Mungu mwenyewe alitaka mimi niweze kukombolewa.
Sawa?
Kwa sababu kwa maombi yako wewe mwanadamu huwezi kumtoa. Hauwezi kumtoa.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ningemaliza ile ngazi ya nne, maana ningeenda kumaliziwa ulimi, kukatwa ulimi.
Okay.
Maana ningatengenezwa kuwa mpinga Kristo.
Okay.
Nishapingwa mpinga Kristo, nitakuwa ni mtu hatari kabisa kanisani. Sio kanisani tu, katika jamii yote.
Okay.
Yaani duniani ingekuwa ni mtu hatari.
Duniani
Lakini Mungu aliona nisimalize zile ngazi tano. Nikaishia ya nne, maana nilikuwa nimebakiza kama miezi mitatu niingie ngazi ya tano.
zilizobaki.
Akanitoa.
Okay.
Akanitoa, nikaleta duniani. Sasa maana nimesema kwamba afe kwa sababu gani? Huwezi kumbadilisha. Sasa maana najua na ameshakuwa ni mtu ambaye kashabadilisha akili na mfumo mzima wa akili zake.
Yeah.
Maana hata ubilije.
Mm.
Labda kwa sababu Nisiseme nisije nikawa tena pia nina roho ile ile, lakini natumaini Mungu kanikomboa. Niwe na roho ya huruma.
Yeah.
Niwe na roho ya huruma na roho ya upendo. Lakini useme kweli mimi nilikuwa siwezi kuongea na mtu mara mbili.
Okay.
Kuongea na mtu mara mbili kwa siwezi. Na pia mimi jinsi mtu anavyoangalia meno yangu, mimi meno yangu kuna mawili madogo sana. Mtu anaweza kusema bado yanaota.
Okay.
Hapana, hayo sio kwamba yanaota, manake yalikuwa ni alifukaga hayo meno.
Mm.
Yalikuwa yanarefukaga na kwa sababu nikitaka nini? Damu.
Okay.
Lakini swali langu wewe hujaijibu jinsi inavyotakiwa, unavyoniambia kwamba unaamini kuna nguvu kubwa sana ambayo itaweza kufanyaje kumfanya mtu akombolewe. Ni kweli. Lakini sisi tupata nguvu ya kuomba rehema na kuombea rehema ambao wako kule kuzimu.
Mhm. Okay.
Mimi nikipiga magoti huwa mara nyingi nawaombea wale ambao nilikuwa nafanya nao kazi, Mungu awabadilishe.
Okay.
Kwa sababu ni ndugu zangu na ni watu ambao nilikuwa ninawapenda na tumeishi kwa upendo sana. Japokuwa tulikuwa tunafanya kazi ya kutesa wanadamu, lakini pia tulikuwa tunapendana. Maana nikipiga magoti namwambia Mungu, jinsi ambavyo uliniona mimi nikiwa katika shimo, basi waone hata wale wako katika shimo na giza nene.
Okay.
Maana Mungu aweze kuwatoa.
Okay.
Sijui nikikueleza hivyo unanielewa vizuri.
Vizuri sana, umeeleweka.
Manake sasa nikisema kwamba muombee adui yako afe mapema asiendelee kutesa. Sasa wewe niambie. Sawa, wewe niambie. Mtu anakufanya wewe uteseke.
Mm.
Unapitia kula ugali na muda mwingine hata una mboga, unakula maji ambayo hayana kila chochote.
Mm.
Lakini kuna mtu anatumia nyota yako katika ulimwengu wa kiroho na pesa zinakuwa unamfanyia kazi. Unajua kama jinsi ambavyo unaniangalia, maana ukitaka niweze kukuambia na utaweka comment kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anakuambia. Kuna mtu unakuta au umemaliza chuo hauna kazi, lakini ukilala usiku unakuwa unaota huko katika unasaini mikataba.
Mm. Mm. Mm.
Unakuwa unaota unakuwa kwenye ofisi kadhaa unafanya kazi. Au unakuwa unaota huko kwenye harusi au kwenye msiba. Ukiona dalili kama hizo ujue nyota yako tayari imeibiwa.
Okay.
Ujue tayari nyota yako imefanyaje?
Imeibiwa.
Hiyo nyota imefanyaje? Imeibiwa.
Mm.
Sikisema hivyo unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sawa. Sasa baada ya kuingia pale hospitali nikachukua damu za wale watu wenye njiti na nanili, nikapata damu, nilipata kama lita kama 70 hivi.
Mm. Okay.
Ikakosa kama lita kama 30 hivi.
Sawa.
Sasa ninatoka zangu mimi, natoka zangu kwenye eneo langu la kazi, naenda zangu nakutana na nini?
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, naye anaenda kwenye mkesha siku ya Ijumaa hiyo.
Mm.
Anaenda kwenye mkesha. Nilivyomwangalia alikuwa amenona kweli, ni mtu ambaye alikuwa ni bonge, ni mnene, na ni mrefu. Nikimwangalia vizuri katika jicho la roho, maana namuona kama vile ni mtu ambaye anaweza kawa na damu nyingi sana.
Okay.
Sasa nikawa nimemtamani. Kwanza nilitamani nyama kwa sababu ya kula, pia nikatamani kupata damu kwa ajili ya kuongeza, kwa ajili nipate ile ngazi ya ngapi?
Okay.
Ya tatu.
Okay.
Nikaanza kumfuatilia. Baada namfuatilia, mwisho wa siku kwenye network yangu ya kawaida akapotea.
Mhm.
Nikivua ule uchawi namuona kabisa gari lake lile pale linaenda.
Okay.
Lakini nikivaa uchawi nimfuatilie, direction ya gari halionekani.
Onekana
Sasa nikaamua mimi nivue ule uchawi, nikaanza kumfuata nyuma nyuma.
kibinadamu.
Kibinadamu sasa. Nikamfuata nyuma nyuma, nyuma nyuma mpaka akaingia kanisani. Kaingia kanisani, mimi siwezi kuingia.
Yeah.
Kwa sababu naona kama vile ni wale watu wachafu, yani waasi. Na wachukia hapo, nina roho ngumu kweli, naona kama wale ni watu waasi sana, yani wachafu.
Okay. Okay, okay.
Maana sichaambukizwa ile roho ya kuonyesha kwamba wale ni watu ambao ni wachafu sana.
Ni watu. Yeah. Mm.
Nikawa nimekaa hapa nikasubiria kama masaa mangapi mangapi, kafika kama saa 9 hivyo, kamaliza mkesha akatoka.
Okay.
Sasa nikasema mimi huyu kabla hajafika nyumbani sababisha ajali.
Wanapita naye.
Sasa kipindi nimevaa uchawi, gari sasa naliona gari ni ile fulani. Ninaenda kusababisha ajali.
Mm.
Sijui hata ni nani, yani nashindwa kuelewa ni nani yule, sijui ni mtu, sijui ni Mungu, yani sielewi ni malaika, sijui nilipigwa kofi ambalo nilipigwa upande huu hapa wa kushoto, lakini nishika upande wa kulia.
Okay. Okay.
Yaani nishike hivi huko upande wa kulia kama vile alionipiga amenipiga upande wa nini? Wa kulia.
Okay.
Alafu nikasikia kama vile kizunguzungu.
Mm.
Nikasikia kama vile yani vitu, yani kama vile ardhi inazunguka.
Okay.
Nikawa nimedondoka, nimepoteza fahamu.
Mhm.
Baada ya kupoteza fahamu nikaja kushtuka baada kama ya masaa kama matatu manne.
Okay.
Wenzangu wamenizunguka.
Wenzio.
Wamenizunguka, tuko kwenye kilinge cha kwenye kituo ambacho tulikuwa tumefikia sasa.
Okay.
Wameshanibeba.
Wakanifikisha pale, sasa nikawa navuka. Vipi vipi bwana? Sasa umekuwaje? Sasa mimi kwa sababu ni kiongozi, mimi nikafikisha kuambia kwamba nimepigwa kofi sehemu nilikuwa nafuatilia damu.
Okay.
Nikasema nilisikia njaa, maana yake nilipokuwa damu zilikuwa nini? Hakuna damu pale. Maana yake nikawa nimepata nanili nikadondoka.
Okay. Mm.
Kafika pale, lakini sasa mimi nilikuwa ni mbishi na mimi nikaamua sasa lazima niingie nimfuatilie tena.
Okay.
Nikaamua kuita mapepo kutoka kuzimu wanisomee ramani yule mtu anakaa wapi.
Yeah.
Yakaniita ramani akafutia mtu fulani anakaa sehemu fulani. Nikaamua kumfuata. Nyumba nilikuwa naiona. Yaani nyumba ninaiona kama nyumba kama unavyoona kwenye kamera pale, nyumba naiona.
Mm.
Lakini sasa kutoka hapa kupiga hatua kwenda pale ilikuwa haiwezi. Kupiga hatua kurudi nyuma siwezi. Sasa nikapiga pale ninapigwa fimbo.
Mm.
Yaani zile nikikumbuka zile fimbo acha kabisa.
Mm.
Yaani nilikuwa napigwa fimbo, yaani ambayo kuliko zile hata zile adhabu ambazo nilikuwa napigwa kule kuzimu.
Okay.
Kipindi kile nimekosea. Nilikuwa napigwa fimbo. Sasa maana kuinua mguu ni kama vile mtu kanishikilia hivi mguu.
Umenasa sehemu fulani.
Nimenasa sehemu, yani siwezi kuinua mguu kwenda mbele au kuinua mguu kurudi nyuma kukimbia.
Mm.
Nilipigwa kipigo fulani ambacho kama vile ndani ya saa moja napigwa kipigo.
Mm.
Yani hiyo ndio kazi ambayo ilinishindaga. Mpaka yani sikuifanikishaga.
Okay.
Mpaka nakombolewa sikuifanikisha ile kazi kutoa ile damu.
Mm.
Sasa kile kipigo, baada ya kupigwa kile kipigo, baada kama saa nzima nini, nikawa kutoka pale, nikani ile hali ya kupigwa ikatoka.
Mhm.
Acha mbio ambazo nilizotoka pale nienda kupiga kituo pale kwenye kilinge pale.
Okay.
Watu wananiambia kiongozi hivi, nikamwambia nataka nitengeneze mbinu zingine kwa sababu nimewahi kuwahi, kwa sababu siku zimeisha. Hapo siku ya juma ngapi? Jumamosi hapo.
Okay.
Na kama siku Jumapili tulikuwa tupeleke majibu.
Ah, sawa. Mhm.
Mpaka nilipotoka pale nikawa na hasira.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni basi, siwezi nikaliongelea ni ajali ya wapi kwa sababu ilikuwa ni basi ya wanafunzi.
Mm.
Siku ya Jumapili sasa hiyo.
Mhm. Mm.
Ilikuwa ni basi ya wanafunzi watu wa kushangilia kwenye mambo yao ya kushangilia mipira. Ilikuwa ni bodi, wakaenda kwenye michezo na nini.
Mm.
Nikawa nimetafuta na lori, zikawa zimekutana na ile basi.
Mm.
Nikawa wamedondoka, nikawa nimepata zile damu ambazo zilikuwa zimepungua, zile lita 30. Huo usiku huo usiku, yani hiyo jioni hiyo hiyo saa 2 hiyo hiyo, nikarudi zangu kuzimu, nikapeleka damu.
Mm. Mhm.
Lakini wale wote waliorudi wote, wakati mtu unakuta anarudi na lita 3, lita 3, 20, lita 30, 50.
Wale wenzio.
Maana kuna mtu ambaye alifikisha lita 100.
100.
Maana unakuta waliofikisha 100 nilikuwa ni mimi na jamaa mmoja alikuwa na lita 90. Maana ikafanywa yule ambaye ana lita 90 afanywe kuwa msaidizi wangu na mimi niwe mmoja wapo wa ngazi ya tatu.
Okay, sawa. Mm. Okay.
Ile ngazi ya tatu unalazwa kwenye kijumba.
Mm. Mm.
Ile jumba inakuwa ina nyoka kubwa sana.
Nyoka. Okay.
Inakuwa ina nyoka kubwa sana.
Mm.
Sasa ile nyoka inakuwa ina, unajua ile nyoka
Mm.
inakuwa ina eneo fulani ambayo yani inakuwa ni nyoka huku mpaka hapa. Ni nyoka kabisa, naona ni nyoka kabisa kabisa, ni nyoka na magamba kila kitu.
Mhm. Yeah.
Lakini kushuka huku chini ni umbo kama la mwanamke.
Mhm.
Sasa baki utakuwa ulale naye yule mwanamke ukifanya naye mapenzi.
Ah, sawa.
Ulale naye yule kwa kufanya naye mapenzi.
Mhm.
Sasa unapokuwa unafanya naye mapenzi na unaanza kubadilika.
Wewe pia.
Kwa maumivu makali sana unabadilika.
Mm. Mm.
Maana kwa nikiingia mle hivi kana nafanya naye mapenzi yule mwanamke.
Mm.
Leo tunafanya mapenzi, maana mimi pia nikaanza kubadilika.
Okay.
Nikaanza kuota magamba na mimi sasa ya nyoka upande mzima.
Kwenye mwili. Mhm.
Nikaota magamba upande mzima.
Mm.
Nikawa sura imebadilika. Yaani hata sura yangu mimi nilikuwa upande wote huu nilikuwa jicho lekundu, halafu pia upande wote huku ni mfano wa nyoka. Halafu huku niko mwanadamu.
Okay.
Sasa nikiwa nikikasirika nabadilika kote.
Kote.
Nakuwa nyoka.
Okay.
Baki nikiwa ngazi ya tatu hapo.
Mm.
Nikafanya mapenzi, nikatoka pale tukaenda sasa kuapishwa katika mapepo wenye nguvu wapi? Juu, kwa sababu michezo ilikuwa inafanyika zote juu.
Hiyo ni ngazi ya ngapi?
Ya tatu hiyo.
Ndo unaingia.
Ndio naingia ngazi ya tatu.
Okay.
Niingia ngazi ya tatu nikawa ninabadilika sasa.
Mm.
Maana ikawa ni mtu tena hatari zaidi.
Mhm.
Ile jicho langu mimi ilikuwa inaweza kumuunguza mtu kwa kumwangalia hivi.
Kwa kumwangalia. Okay.
Maanake nilikuwa kama labda nikiingia labda kwenye gari, nikimwangalia
Mm. Mm.
hivi mtu ananionyesha mtoto, yale maziwa yanakuwa sumu yanamwasili yule mtoto kwa kumwangalia hivi.
Okay.
Au nikimwangalia hivi mtu anatembea anaweza kushangaa anajikwaa anavunjika miguu kwa kumwangalia tu hivi.
Okay.
Maana ikawa nimekuwa sasa na power kubwa zaidi.
Mm. Nyingi ya hatari.
Yaani ikawa na power kubwa nyingi. Lakini nikikasirika sana pia nabadilika.
Mm.
Nakuwa kabisa complete nyoka.
Okay.
Nakuwa complete nyoka.
Mm.
Maanake nikitaka damu sana nikikasirika kukosoa damu na kubadilika na kuwa complete nyoka, maana yake nasikia kwamba kuna watu wamemezwa na chatu, mwingine kamezwa sijui na nini, kuna chatu, maanake vitu kama hivyo.
Eh, sawa.
Ukibadilika naingia msituni, natafuta watu ambao naingia msituni napata nanili damu na nini na nyama, natumia na kunywa.
Eh.
Sawa sawa.
Eh.
Maanake sasa nilivyokuwa ninaingia mtaani, maanake kazi yangu kubwa sasa ilikuwa sio damu tu. Mimi nikawa nimepanda cheo, maanake kazi yangu mimi si kutafuta damu, ni kuzuia watendakazi.
Ah, okay.
Maanake kazi yangu ikawa imebadilika, sio kwa ajili ya kutafuta damu sasa tu.
Mm. Mm. Mhm.
Kazi yangu ni kuzuia watu wanaosali, watu wanaoomba, watu wanaofanya nini.
Sawa. Mm.
Na pia nikawa ni mtu ambaye natembea katika mafarakano, maana inaleta beef sana.
Mm.
Na nilikuwa na muda mwingine kama wageni ambao nakuomba maji ya kunywa.
Okay.
Nikiwa katika umbo la kibinadamu, maanake ninakuwa nina jicho moja inakuwa ni lile ambalo linaona.
Mm. Ninaona.
Yaani ile jicho inakuwa linaona mbaya na shida. Yaani nikikuangalia hivi nakuwa nakuona kwamba wewe una shida fulani, unataka kitu fulani, unataka kitu fulani.
Mm. Mm.
Na pia mimi nikiwa nikikasirika sana, na ndo nabadilika kuwa mfumo wa nyoka kabisa.
Mm. Okay.
Yaani nabadilika na kuwa kabisa mfumo wa nyoka na ambao tuseme yani nakuwa kabisa na mkia, magamba, kila kitu.
Mm. Mm.
Kichwa kibaki mpaka, lakini ufahamu wangu ulikuwa ni ufahamu kabisa wa mwanadamu, lakini kiumbo mtu anaona ni nyoka.
Mm. Mm.
Nikiingia mtaani nikawa natafuta, kuna watumishi wa Mungu ambao walikuwa wananisaidia, siwezi kuwaongea.
Mm.
Maanake nikawa nakaa nyuma sasa, nakaa nyuma kwenye umbo la nyoka.
Mm. Mm.
Kuna mtumishi mmoja alikuwa yuko Mwanza pale.
Uko Mwanza, okay.
Akawa anajiita jina la kimungu Mungu hivi.
Mm.
Na yeye anajifanya kama yeye ni Mungu. Ndio.
Anajifanya naye ni Mungu.
Nikawa niko pale.
Ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume, sisemi mwanamke, kuna mwanamke izuka kwamba anajiita Mungu, sio huyo, lakini sasa yeye alikuwa ni mwanaume.
Okay.
Sasa hivi hayupo, alienda kinyume na masharti akawa amechukuliwa.
Ah, yeye alikuwa anajiita Mungu.
Anajiita Mungu. Yaani maarufu sana manake jina lake ilikuwa, yani jina alikuwa anajiita jina la Mungu.
Mwanza alikuwa ni maarufu.
Mungu anaitwa nani kwanza? Mungu anaitwa nani? Hivyo hivyo tu. Manake jina lake yani ilikuwa jina la Mungu.
Yeah.
Sasa yule bwana anajua anamjua Mungu kwa, yani yeye sio kwamba ni alikuwa anajiita kwamba yeye ni Mungu.
Okay.
Yani yeye alikuwa anajiita ni baba wa Mungu.
Mm. Okay. Sawa. Nishaelewa na nishamjua.
Ndio. Alikuwa anajiita yeye ni baba wa Mungu.
Okay.
Sasa yule mtu mimi nilikuwa natumika naye,
Kwanza mlikutana vipi?
jinsi ya kukutana naye, yule mtu alikuja kuchukua nguvu.
Mm. Mhm.
Sisi tukampa sharti la kuwa atakiwa awe anatoa kafara kila Jumapili.
Mm. Kila Jumapili.
Yeye awe anatoa kafara. Sasa watu kafara toaji, lazima mimi niwe niko pale.
Okay. Mm.
Kila Jumapili akiwaambia watu wafunge macho, mimi ninakuwa nawatemea mate kwa sababu nilikuwa katika umbo la nyoka.
Uonekani.
Sionekani, lakini katika umbo la nyoka.
Okay.
Maana mimi nakuwa natima yule mate ile kama ushaona kama vile paka alishokasirika.
Mm. Yeah, najua, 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 najua.
Maana nikiwa natema yale mate, watu ndio wanadondoka.
Okay.
Kama vile wamedondoka mapepo.
Okay.
Sasa kwenye kudondoka mapepo pale ndio tunakuwa tunachagua walio wa kwetu tunaowataka sisi.
Mnaowataka. Okay.
Maana huwezi kuchukua mtu ambaye ana nguvu ya kimungu, maana yake itakutesa.
Na okay, sawa.
Itakutesa, itakufanya maana yake hata ukimpeleka kule itakuhangaisha, maana yake lazima ile nafsi itakurudisha, itakusumbua na utaifikisha kule kuzimu.
Mhm. Mm. Usumbufu utakuwa mwingi.
Usumbufu utakuwa mwingi.
Mhm.
Maana mimi nikawa niko naye, nafanya naye kazi. Baadaye yule ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana wanyama.
Anapenda wanyama.
Sasa maana tukabadilisha wale wanyama tukaweka ndani kwake pale wanyama ambao ni mapepo, lakini tukabadilisha kuwa wanyama.
Okay.
Maana mtu akija pale tunaanza kupata direction yake kuanzia pale, tunamkagua kwenye chombo chako kupitia ile jicho langu, ninamkagua, ninampima, maana yake ninaanza kumpa tena pia maono.
Mm. Okay.
Maana nafanya kama vile Mungu sasa kwamba kafunguka kwake, naanza kumpa sasa maono.
Mm.
Naanza kumpa kilala usiku, nampa kama vile ndoto.
Mm.
Naanza kuota kwamba fulani ni mchawi, naanza kuota kama fulani anamwanga. Sasa nitaleta ugomvi pale, watu kuchukia chukiana kwa ajili ya kupata watu.
Okay.
Nikaa nimefanikiwa nini, lakini sasa mapatano yangu yamekuwa nimewekea mimi na yule mtu alikuwa hatakiwi kukasirika.
Yeah.
Akataka kukasirika. Sasa baadaye kwenye kwenda kwenda yeye akataka mafanikio mengi zaidi.
Mhm. Yeah.
Manake akashindwa kufanya kile ambacho tumekubaliana kwamba asikasirike.
Mm.
Akawa anasema ninampunguzia nini watu.
Okay. Mm.
Sasa wakati mimi Kazi ambayo nilikuwa naifanya mimi maana nilikuwa nikichukua watu watatu au wawili, manake namletea watu zaidi ya 10. Nikichukua wawili watatu namletea watu zaidi ya 10. Sasa akakosea yale masharti ya kutoa kafara kila Jumapili. Akawa Yaani kila Jumapili lazima atoe kafara atoe kafara ya damu.
Kila Jumapili alikuwa anatoa kafara gani?
Yaani sio damu tu, pia atakiwa atoe kafara ya nafsi moja kila Jumapili. Yaani atupatie mfasi mmoja.
Mfuasi yule ni mnachukua tu nafsi yake inatumika kule au na mwili kabisa uko anakuwa amekufa?
Yaani tunatumia, kuna wengine kwa tunatumia nafsi na wengine pia kwa tunatumia mwili na nafsi.
Okay. Sawa.
Maana kuna wengine kwa tunatumia
Huku mtu duniani anakuwa amekufa au yupo?
na yaani na duniani anakuwa kabisa kwamba fulani kafa.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa mimi yani kila Jumapili lazima nipate mtu mmoja wa kufanya naye, kwa sababu mimi ni ngazi ya tatu lazima upate nguvu ya kuseksi na mwanamke.
Okay.
Yaani ili upate na nili na kisio kwa mwanamke ni mradi mwanamke. Yaani itakuwa seksi na marehemu.
Marehemu.
Yaani itakuwa fanya tendo la ndoa na marehemu maiti.
Okay.
Maana kila Jumamosi mimi kwa niende mochwari.
Mortuary.
Mochwari.
Okay.
Nachukua mwanamke ambao nakuwa nimeandaliwa, naletewa mtu ambao nilikuwa nimeandaliwa na sex kila sex naye, manake yule anazidi kuwa na watu pale kanisani.
Okay.
Na anazidi kuwa na nguvu pale kanisani. Tukawa tunaenda hivyo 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 hivyo, mwisho siku na yeye akasaliti, akawa atoe kafara. Kwa sababu ukishasaliti kwa shetani, malipo ya shetani ni kuua.
Okay.
Si hatukutaka kumuua, manake tulimfanya kuwa mnyama.
Kuwa mnyama.
Kuwa mnyama. Manake mpaka sasa hivi yupo na najua sehemu alipo.
Okay.
Lakini na wale watu ambao watakuwa mtu akiingia kiroho zaidi, Roho Mtakatifu akamuonesha ni nani, atajua pale nyumbani kwake kuna wanyama kama punda nini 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 nini, maana atajua pale kuna mnyama, yeye mnyama maana pale alifanywa kuwa mnyama mmoja wapo kwenye wanyama ambao pale nyumbani kwake.
Okay.
Maana kuna watu ambao wanapajua pale, itakuwa kama mtu anapajua pale atakuwa anajua pale kuna wanyama wa aina gani pale.
Okay.
Na kuna mnyama ambao waga ameshakaa miaka mingi sana achinjwagi wala nini wala uzwagi. Maana ni mnyama ambaye sharti ambayo yuko pale.
Okay.
Sasa baada ya kusema sharti nikawa nimetolewa pale, maana nguvu zimeweka zimefanyaje? Pale siwezi kukaa pale kwa sababu pia yule ambaye alikuwa ananipa supporter tayari kashasi, maana itakuwa nitafute watu wengine.
Okay, sawa. Kwa huyo sasa amekuwa mnyama.
Ndio. Ndio.
Ametoka kuna ubinadamu. Maanake hawezi kuwa kurudi katika mwili au?
Maana tayari kashakosea, maana yake wanahisi kwamba wakikuachilia utaenda kutoa siri zao.
Okay.
Maana anakushikilia, si kwamba amekufa, kwamba kazi anafanya kama kawaida.
Akiwa nani?
Akiwa katika ufasi wa kishetani mpaka sasa.
Mpaka sasa. Okay.
Na japokuwa wafuasi wake na waumini wake na ndugu zake wanadanganya watu, wanasema alienda katika maombi wala alienda katika nini, lakini sio kweli. Yashakafariki katika ulimwengu wa kimwili, hayupo kabisa.
Okay, okay.
Manake wao wanajua kabisa hayupo kabisa, shagafariki. Ila asema tu wanatumia uongo kuwadanganya ili watu wasitawanyike.
Okay, okay.
Wasitawanyike.
Okay.
Ni baada ya kutoka pale nikawa nimerudishwa Dar. Dar pia nikapelekwa kwa kiongozi, na pia alikuwa na yeye alikuwa ni mchungaji pia. Na ni kiongozi pia na pia ni mchungaji. Yaani ni mtu mkubwa sana kwa hapa Tanzania.
Okay.
Maanake ukiongelea wachungaji bila kumwongelea yeye basi itakuwa kama vile hauko sawa.
Okay, sawa.
Yeye pale kazi yake mimi nilikuwa natumika kama nyoka. Maanake mimi ilikuwa kila Jumapili lazima yani kila Jumapili lazima nitafutie mwanamke wa kulala naye.
Yeye mwanamke anakutafutia wapi?
Yeah. Yaani maanake mimi nilikuwa ninatema mate kwenye kile kitambaa.
Okay.
Kile kitambaa. Nikitema mate kwenye kile kitambaa, akinyosha hivi mkono na kile kitambaa, wale waumini sasa mtamwangalia mkononi ili awabariki.
Yeah.
Nikimwangalia tu zile hisia zinawavuta kwenye kile kitambaa.
Okay.
Maanake akisukuma hivi mnaweza mnalala. Akiwapeleka hivi mnaenda.